Kaunti ya Uasin Gishu wamejawa na furaha. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kupunguza ada wanazotozwa kwa kuhudumu katika eneo hilo, ambapo ada hiyo ilipunguzwa kutoka shilingi 600 hadi shilingi 400. Vile vile ada zinazotozwa maeneo ya kuegesha tuktuk imepunguzwa kutoka 2000 hadi 1200.
Waendeshaji wa matatu na bodaboda katika kaunti ya Uasin Gishu wamejawa na furaha isiyo na kifani. Hii ni baada ya serikali ya kaunti kuwapunguzia matozo ya kuhudumu, ambapo bodaboda wamepunguziwa kutoka shilingi 600 hadi shilingi 400.
The monthly motorbike charges. Monthly sticker has been reduced from 600 to 400 in CBD. I went round talking with them when we were campaigning, and we had a time, very good time with them, and I assured you people, and right now it is happening. And at town and townships, and from township is from 300 to 200 at the sub-county level.
Shangwe na nderemo zimeshuhudiwa katika eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu, baada ya wasichana sita waliofanya vyema katika mtihani wao wa KCPE kupokea ufadhili kutoka kwa mwenyekiti wa Liz Foundation, Bwana James Opinya. Ufadhili huo utawafaidi wanafunzi hao. Aidha, wanafunzi hao walipokea vifaa vya kimsingi na karo ya kujiunga na shule ya upili. Baada ya kugundua kuwa wanafunzi hao hawana uwezo wa kugharamikia hata sare zao za shule.
My name is Wendy Whitney Akinyi. I learned in Glorious Group of School, Embakasi. I attained 385 marks after sitting for my KCPE. We had nothing to do since we had no money. My parent does not go to work. She is just a casual worker. Sometimes she does work, sometimes she doesn't do it. Because since my father died, I did not have anywhere to go. But since Liz Foundation decided to sponsor me till Form 4, I really appreciate for this sponsorship.
My name is Michelle Akot. I learned at Sigot Primary School in Central Nyakach. I really appreciate Liz Foundation for supporting me.
Kwingineko katika kaunti ya Machakos, wakazi wa eneo la Kavoo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kaunti hiyo kuwachimbia visima vya maji katika shule ya msingi ya Kavoo. Bomba hilo litasaidia takriban wakazi 200 ambao wamekuwa wakiteseka na uhaba wa maji katika eneo hilo.
Wako na mpango wa kuanzisha mradi wa kuchimba maji, that's a borehole, na baada ya kuchimba hiyo borehole tutakuwa able hata kupatia the community na kulima katika hii shamba ya shule. Kwa hivyo nataraji hiyo project italeta manufaa mingi sana, sababu ukiangalia hii shule haina maji. Kwa hivyo imekuwa ni shida sana hata wazazi kupata maji.
Viongozi wa kidini katika kaunti ya Isiolo wametoa malalamishi kwa kucheleweshwa kwa basari katika serikali ya kaunti hiyo, hali inayolemaza shughuli za wanafunzi kujiunga na shule za upili. Wakizungumza kwenye mkutano wa amani, viongozi hao wa kidini sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa wametoa fedha za kutosha kufanikisha shughuli kwenye kaunti. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Daniel Omayo.